Uvutaji wa sigara, onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Imeandikiwa kwa Kiswahili na kwa lugha ya mkoloni imeandikwa warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo, kwa sababu ni hatari, sigara ni haramu. Why? Because sigara, you are going to kill yourself. You are killing your life. You are killing your future. You are killing your neighbors. Sigara unaua afya yako. Sigara kwa nini ni hatari? Sigara inaua white cells katika mwili wa wanadamu. Ndio maana hata corona, Allah atulinde nayo, na ugonjwa wa ukimwi, maradhi haya mawili yanakimbilia kwenye white cells. White cells kama wana nguvu mwilini kwa uwezo wa Mungu, maradhi utatibiwa, utapona kwa uwezo wa Allah. Lakini wakishambulia white cells, umekwisha. Sasa nyinyi wavuta sigara mnaua wake zenu, unampumulia mkeo. Wavuta sigara, mnielewa? Na tumo sisi wengine mashehe. Sigara ni haramu, ni sumu. Na ndio maana hata kwenye transformer imeandikwa danger. Transformer za TANESCO imeandikwa danger. Danger maana yake hatari. Sio, mnanielewa Waislamu? Sigara ni haramu. Sigara inaua mapafu, sigara inaharibu figo, sigara inaharibu ini, sigara inaharibu moyo, sigara inaua power bank, sigara inaua USB ya mwanaume na inaua power bank ya mwanaume. Sigara harufu yake, sigara harufu yake, anapokutana mume na mke wakapumuliana, mwanamke kwa ile harufu ya mvuta sigara ni sawasawa amevuta sigara tatu. Katika sigara moja, mnanielewa nyiwe Waislamu? Sigara moja ina 3 drops za nicotine. Na nicotine is a poison. Nicotine ni sumu. Acheni Waislamu wenzangu, sigara haifai. Sasa kama sigara ni sumu, je, oxygen? Lugha ya kijiweni hiyo, mpaka ukae na washikaji ndio utajua oxygen ni nini. Bangi hiyo ni bangi. Alafu anatokea mtu analeta upuuzi wake. Watafiti wanasema bangi yafaa kuwa dawa. Mpuuzi mkubwa. Teja. Nawaomba viongozi wa nchi, nawaomba, narudia tena, nilishakariri, sote ni Watanzania, nchi sio yenu, sote yetu, msituletee upuuzi. Ukiona mijitu inatetea bangi, basi ujijue, tia shaka. Kuna methali ya Kiswahili inasema, kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe kusababisha watu wakudhanie vibaya ni vibaya. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe kusababisha watu wakudhanie vibaya ni vibaya. Wewe huvuti bangi na huuzi bangi, lakini unatetea bangi, we teja. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, lakini viongozi wa nchi, na kuombeni chonde chonde. Nazungumza mimi Hashim Rusaganya, kwetu Kigoma. Maanake watu wa Kigoma sana, tukizungumza sana unatafutwa uraia. Please, you are welcome. Njoo niulize uraia wangu. Kwani wewe ukiwa nchi ya Tanzania, wewe raia, wewe ni nani? Kwa Mungu ni nani? Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. 49:13. Allah anasema nimekuumbeni watu binadamu mbalimbali, mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, mpate kujuana. Huyu Mpemba, huyu Mkojani, huyu Mdengereko, huyu Mmanyema, huyu Mtumbatu, huyu Mpogoro, huyu Mchaga. Litaarafu. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora kwa Allah ni mcha Mungu wenu. Tetea utakavyotetea, lakini unatetea bangi? Hapana. Moja katika mipaka ya Tanzania na nchi jirani walikuwa wanatangaza pombe. Unavuka mpaka wa Tanzania unaingia, kabla ya kuvuka mpaka wa Tanzania ukagongee passport, imeandikwa pombe ni urithi wetu.
Mimi kimoyomoyo nilikuwa nasema Allah ni urithi wa walevi hawa. Mimi ni Mtanzania, sikubali pombe kuwa urithi wangu. Tushikia, naomba tuheshimiane walevi. Watengeneza pombe tuheshimiane. Tuheshimiane. Pombe ni haramu. Bangi aka oxygen. Na nyinyi watoto hivi sasa, watoto washikaji, naumia sana na ugoro. Kariakoo kuna mtaa mmoja unauzwa ugoro kutoka Nairobi. Huu wa Tanga naona umekuja division 2 sasa. Kuna ugoro kutoka Nairobi. I don't know why kutoka Nairobi. Ugoro kutoka Nairobi. Nadhani quality yake itakuwa ni konki. Itakuwa ni konki sana. Ndugu zangu katika imani wa Tanzania, naomba nikuambieni, chochote kitachoidhuru nchi hii ni kibaya kwa wananchi wa nchi hii. Mimi kama shekhe, wajibu wangu nitasema sana. Mnaweza kawaida ya kuwatisha mashekhe, umetoka wapi? Leta pasipoti yako please, njoo chukue pasipoti, alafu unione kama utanziwia kwenda kwa Mungu, alafu weka na pasipoti ishi milele. Firauni yuko wapi? Karuni yuko wapi? Hamana yuko wapi? Mabosi wakubwa waliodai jabari, waliua, walifanya uovu, wako wapi? Wameishi miaka 3000. Allah kawalamba. Tuache jeuri, tuache maasi, bangi, fegi, fegi. Ndugu zangu katika imani, mtoto wa kiume siku hizi unamkuta amevimba shavu hapo, utadhani kapigwa ndoo, kumbe ameweka fumba la ugoro. Mtoto mdogo sana. Nimekaa siku moja kwenye gari, natoka Tanga na kwenda Horohoro, nikaa kwenye siti ya nyuma, nipo kiushikaji zaidi. Jamaa yupo na paketi ya Kubel, naijua kwamba ni Kubel Pariki. Nikamwambia bana, nini mwanangu? Ambia hii, yani naelekea yule ameshaoza. Akanambia hii ni hujui? Nikamwambia mimi sijui. Ambia hii Kubel. Akaambia hii inaitwa Nairobi Sleeping. Ananiambia hivyo, inaitwa Nairobi Sleeping. Akanambia hii mwanangu, ukipiga kutoka Tanga mpaka unaingia Mombasa umelala. Nairobi Sleeping. Huu ni ulevi, huu ni ulevi. Bangi haiwezi kuwa dawa. Na kuombeni wale ambao mnazungumza kwenye mitandao, kama mnazungumza kwa jokes na kama mnazungumza kwa utani, ati watafiti wa tiba duniani wanasema ati bangi yafaa kuwa dawa. Huko duniani wameshapitisha wanamume wagongane. Watafiti hao unawategemea hawa? Watafuti urojo hawa, ni watafiti urojo hawa. Viongozi wa Tanzania, please, times please, tuheshimiane na nchi yetu, tutuletee mambo ya upuuzi. Tanzania ina mapori mengi sana, tangu Allah alipoyaumba mpaka leo kuna madawa mengi sana, hamjafanyia utafiti. Why bangi? Kwa nini bangi? Hamna kitu cha kujadili, mnakula kodi yetu, mnakula kodi yetu, mnakatwa kodi yetu, mnajadili bangi. Hamna adabu, hamna adabu, hamna adabu. Msimtafutie yote, njoni, hamna adabu. Tukae wawili, hata mkija 20. Bangi ni haramu, bangi ni haramu, bangi ni mavi, mavi. Bangi ni uharo, bangi ni uharo, bangi ni kinyesi. Tuheshimiane, nchi yetu sote. Nyie mnadhani msipoambiwa na viongozi wa dini mwambiwe na nani? Si, mimi kiongozi wa dini, lakini sipo kwenye kamati, kwa sababu siku ya Kiyama sintaulizwa kamati ya viongozi wa dini, nitaulizwa nilisema. Sasa nakwambieni, nchi hii yetu sote, Tanzania ni nchi yote sote. Kabla ya kuitwa Tanzania ilikuwa inaitwa Azania, na neno Azania, chukua katika historia hilo neno Azania limetokana na neno Ajamia. Mwaka 1866 Sultan bin Said bin Sultan akaita mji wa Mzizima kuwa Dar es Salaam mpaka leo, mwaka 1866. Sasa nimefichua siri, sikufichua siri, mlikuwa mjitambui, ndio hivyo. Atakaye mind please, ukimind kwamba kwa nini nayasema haya, Nasema kwa ajili ya radhi ya Allah. Mwenyezi Mungu unamjua, anayenitafuta kwa ubaya na atakayenikusudia kwa ubaya, sina uwezo wa kujilinda naye, lakini naomba Allah ukimpatie afe abakie kitandani mpaka anakufa. Pombe ni haramu, bangi ni haramu. Vijana wa Kiislamu, mtoto wa kiume nacheza vigodoro, sambula sambula, kigoma cha Kigogo, kigoma cha Uruguay, kanga moja, mwagia maji mpaka unakwenda Buza. Waislamu wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Haya ninayoyasema, kama unahisi hayakuridhishi, naomba usinisalimie. Kula jiwe, hujanipa pumzi na hunipi riziki, na hizi kiki zote unazoziona hapa ni za Allah. Akitaka hizi kiki atazichukua, nitabakia kama mtu wa kawaida, lakini midhali Allah amenipa uhai na afya, na this is my profession, hadha huwa takhasusi, dawa ndiyo profession yangu na degree nayo, lazima niseme. Kwa hiyo mnaambiwa siku ya Ijumaa msiingie na harufu mbaya. Nimetaja hivyo vitu katika sunna siku za siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal iddihan, na kujipakaa mafuta mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza Waislamu kujipakaa manukato. Hadithi nyingi sana, kuanzia Mtume Adam alaihi salam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakipenda kujipakaa manukato. Lakini nyinyi Waislamu mna mafhumu khati. Inapokuwa shekhe anajipaka sana mafuta, huonekana shekhe ni mganga, ndivyo mnavyojua. Lakini sasa swali, nitembee ninatoa harufu ya migebuka kama Kigoma? Nitembee ninatoa harufu ya papa? Haiwezekani. Angalau al-ud ya shilingi 15,000 nitatumia. Mitume wote walitoa harufu nzuri. Katika masahaba wa Mtume, sahaba ambaye alikuwa anapakaa perfume wiki nzima, washikaji wake wakitembea naye, siku nguo zake zinakwenda kufuliwa, Mus'ab ibn Umair al-Abdari amekufa mwaka wa 3 mwezi Shawwal katika eneo la Uhud, na amezikwa pale. Sababu Mus'ab alikuwa katika familia tajiri sana sana. Siku nguo zake zikienda kufuliwa, washikaji wake wote wanachukua nguo zao wanakwenda kufua na Mus'ab. Ndugu zangu katika imani, hizo ni sunna za siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Abdullah Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'a, ikiwa Muislamu ataoga siku ya Ijumaa, wayatatahhara mastataa min tuhri, na akawa amejitaharisha, wayadahinu min dihni au min dahni, akawa min duhnihi, na akawa amejipakaa manukato, au yamassu min tibin baiti, ama akajipakaa kuna mafuta nyumbani kule, thumma yakhruj, kisha akatoka akaenda msikitini, fala yufarriqu baina ithnain, akawa hatofautishi kati ya watu, thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akasali kiasi alichojaliwa, thumma yunsit, kisha akakaa kimya. Idha takallama al-imam, khatibu anapotoa khutba, illa ghufira lahu, isipokuwa hufutiwa madhambi, ma bainahu wa baina al-jum'ati al-ukhra, kuanzia Ijumaa ile mpaka Ijumaa nyingine. Huyu ameoga, ametawadha, kajipakaa manukato, akaja msikitini. Alipofika msikitini